Another beautiful day, another beautiful moment. Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kwenye SNS, of course tuna exclusive nyingine tena leo niko na Gigy Money, Gigy Pesa. Gigy ni aje?
Poa.
Mzoka.
Yeah.
Mpendeza sana mama, mambo ya mawigi tena milioni 6 yanaendelea mpaka sasa hivi.
Yako mengi sana.
Hilo shilingi ngapi lova?
300,000,
300,000. Na miwani.
70,000.
Kwa hiyo kwa mfano hivi ukiwa unatoka waga unavaa shilingi ngapi? Yaani unatoka sasa unaenda kwenye event kubwa kubwa ni unavaa shilingi ngapi?
Mi huwaga sivai pesa, navaa nipendeze. Kwa nikiangalia nimependeza hata kama ni hela nyingi. Unajua sio kila ninavyotoka nakuwa nimevaa hela nyingi. Inawezekana kimoja au viwili, lakini mtumba pia inategemea.
Sounds good. I know Gigy, leo ndo mara ya kwanza tunakutana, right? Kwanza naomba nichukue time hii kukupa hongera kwa kuweka mdundo mkali Kiki na Gigy. I say ile ngoma ni smash hit. Trust me, ni fan wa ile nyimbo na by the way kwa sababu kwa kipindi natoka nimeisikiliza zaidi ya mara moja, unajua zile nimesikiliza sana. Hongera sana kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Yeah. Unafikiri kipi kimesababisha Kiki na Gigy kupokelewa kwa mapokezi makubwa tofauti na nyimbo zako zingine? Kwa sababu Papa umefanya nyimbo zingine hapo nyuma, lakini Kiki na Gigy imekuwa ni nyimbo kubwa sana, hata views imeshoot views wengi sana YouTube.
I think kwa sababu labda ya kuonyesha watu unaweza. Unajua kuimba si kuimba tu kama watu wanavyokuona umeshoot umeimba. Ila ukishaimba labda Afropop, ukaja ukaimba labda singeli, watu watakuchukulia poa. Baadaye ukaja ukaimba trap, watu wanaona huyu mtu kumbe yuko serious. So let's see, tumwangalie sasa, tumsupport. Na hisi hicho ndio kitu kilichofanyika. Kwa sababu hata na Mpapapa watu walikuwa wanahisi akabahatisha, amebahatisha. Lakini after Kiki ni Gigy, kwa sababu nyimbo inaniongelea mimi in and out, inaongelea mzunguko wa maisha yangu, watu wameonyesha trust na ile believing.
Sounds good. Nafahamu ulikuwa video vixen, ushafanya mambo haya, ukaja ukaingia kwenye game serious, sasa unafanya muziki. Sasa hivi muziki una play asilimia ngapi? Yani part ambayo muziki una play kwenye maisha yako kwa masuala nzima ya kuwe income na nini? Asilimia ngapi unategemea kwenye muziki?
I can say 100% mziki ni mama, mziki ni baba kwangu kwa sasa hivi, na nahisi hata kwa ninavyoendelea, kwa sababu nazidi kujipush na kuonyesha na uhitaji. Unajua ni tofauti sana na nilivyoanza, huo ni ukweli. Nilikuwa naona tu kuimba, yaani nilikuwa napenda mziki, naweza nikacheza ngoma yoyote, nikaimba nyimbo yoyote. Nikiambiwa tu kuna studio recording naona nitaenda kesho, lakini so ukiniambia kuna session sasa hivi, mimi niko radhi niache chochote niende. Kwa hiyo tayari nimejikuta mziki ni baba ni mama, kwamba nikiupenda utanipenda na nikiutunza utanilea. Hivyo nahisi nimeupenda zaidi, alafu pia nimekuwa, yani nimeona ni base wapi. Kwa sababu ukishakuwa msichana, alafu ukiangalia nilivyotokea mimi Instagram nini, unashika hela haraka haraka. Let's say ilikuwa kwenye madanga, kwa unaona unapata tu mwanaume haraka. Unakuja baadaye unaona mbona mziki japo ndio utakuchelewesha, lakini ukitoboa unatoboa kweli, unajua. Kwa unajikuta unaupenda, utaanza kusema sitaki kukaa bila ngoma ili shows zisipungue nazo. Kwa mziki it's best, it's the best.
Oh yeah. So kwanza Gigy, tuzungumzie transformation yako kwa sababu ulikuwa unaimba sana mapenzi, ngoma zako za mwanzo mwanzoni mapenzi na nini hivyo. Sasa hivi umekuja Kiki ni Gigy, mle ndani umechana sana and then umezungumza vitu ambavyo ni tofauti na vile ambavyo tulitegemea. Hii ilikupa ugumu gani wewe kutransform kutoka kule mpaka hapa?
Maisha, unajua mtu ndo anabadilika, maisha yabadilike. So I can say maisha yanambadilisha mtu. Kwa kuna Gigy yule mnayemjua, lakini kuna a lot of things are change in me. Yani kuna vitu vimebadilika kabisa, hauwezi kuviona au kuvipata tena, au hauwezi kujikuta na kurupuka tena kama ilivyokuwa zamani. As if nilijikuta natamani kuchana thought zangu, lakini si kwa kuimba. Siwezi, yani ingekuwa ni rahisi kuchana thought, lakini ukija kwenye trap ni rahisi sana kuimba hisia zako kwa muda huo. Kiki ni Gigy ilikuwa kwenye hisia ya matatizo, mimi nilikuwa siku sana baby daddy wangu, kwa ilikuwa ni rahisi mimi kuonyesha thought zangu, kuonyesha hisia zangu, kujikuta nataka kufanya video. So nilijikuta nimeingia kwenye muziki, nimeupenda sasa kwenye damu. Sio, umeelewa? Kuna vitu ambavyo maisha ndo nataka uvifanye, kwa sababu siwezi amini kama mtu umeumizwa leo afu kesho ukaimbe nyimbo eti nakupenda. Hata naisikiliza naona kumbe bado nimemweza. Lakini unaposema muziki wewe unaumia. Kwenye maisha kuna wengi nao wanaumia. Kwa hiyo unajaribu kuwafanya na wenzio wale walioumizwa kama wewe, mjikute mtu anaweza kaenda and life goes on, you partying and whatever. Hivyo.
Safi. Na kwa kiasi gani labda unatumia muziki kufikisha hisia zako? Kwa mfano ukiwa umezungumzia swala la kipindi kile mko Kwenye kutokuelewana na Moj, right? Ukatoa Kiki ni Gigy na kuna line umeweka mle kwamba nishachana na Moj sijui nini mapaparazi simu zenu sipokei. Kwa kiasi gani unaga unatumia muziki sasa kuelezea hisia zako?
Na nyimbo nyingi I can say sijazirelease au kusema niko tayari kuziachia kwa sababu waga sijiamini kwenye utunzi wangu. Lakini mimi naweza nikasema ni mwandishi mzuri. Hata Mario nilikutana naye, alikuwa anasikiza ile beat na Mpapapa, nakumbuka mimi ndo wa kwanza kuanza kuimba ile nampa, mpaka akajikuta mimi naweza kuandika, hem tuandike kitu like hiyo kitu, hiyo chorus ni nzuri, naweza nikaleta verse nyingine. Mimi tukabidi twende studio kwa Kimambo tukafanya kazi. Kwa hiyo najikuta nina hisia nyingi nilizoziandika mwenyewe, lakini bado kwenye kujiamini, ndio maana najifunza mpaka sasa hivi na nyimbo tatu ambazo nimeandika mwenyewe zilizoisha, na moja niko tayari kuiachia, ila moja nimeongea na Nandy, inshallah tutaweza tukaifanya wote, Mungu akisaidia. Kwa hiyo najikuta natamani yani watu wajue mimi ni mtu gani sasa hivi, sio tu Gigy Money kwa sababu walinijua wanavyojua wao au nilijitambulisha hivyo mwanzo, lakini wajue kwamba vitu vinabadilika, waangalie tu mwanzo sasa hivi. Unajua kuna muda watu wanasahau kama mimi ni mama, the way labda najipresent. Na ndio maana sitaki nichukuliwe vibaya kwa sababu najipresent as the same Gigy, ila sitaki wao wanitoke akilini kwa sababu mimi bado nawahitaji na ule uGigy Money wangu, that's me. Hata nikisema ito mimi ni mama sasa nabadilika for the sake of my baby, I'll be a liar. Kwa sababu nikizima kamera nikikaa simu mimi niko vile vile. Yaani yule ni mimi naishi vile na ni ndio ninavyoishi hapa sasa hivi. Sema tu leo nimejikuta niko calm, najisikia kuongea very calm. Na kwa sababu sijanywa pombe.
Oh yeah, safi. Kuna line inasema kwamba ndio kifuani nina ndala kwenye nani yako, ila aulize chumbani tukikutana nini watakusimulia. Hiyo ilikuwa unalenga nini? Au ushapata labda watu wanakuattack kwamba wanakudisi kuhusu kifua chako labda?
Yeah, a lot. Unajua kuna kitu kimoja, hujafa hujaumbika. Unajua mimi nilikuwa msichana, nimepitia, nilikuwa mtoto, sasa hivi ni mama, umeelewa? Kwa kuna vitu ambavyo unakuwa very disappointed mtu akwambia ziwa yako maziwa yako yamelala, unaona Yaani mtu mwingine anakuona hilo ziwa limenyonywa. So yani mtu anajikuta ananichukuliaje kwamba mimi nimetumika, used this, unaelewa? Hivyo vinapanikishaga kiukweli. Yaani kwa ukianza tu mwanzo mwanzo mpokee comment unaona mbona kanipanikisha hivi? Ndala zangu sijui nini. Lakini nikaona kumbe hawa wanaongelea hizi. Sasa mimi ndo nilivyo. What should I do? Nikasemaga kwenye interview moja, nikipata pesa nitafanya surgery for you guys. Kwa sababu naonekana zinawaboa sana mashabiki zangu, ndala zangu. Nikipata hela niombe nipate hela nyingi nifanye surgery, maana hapa hela bado kidogo, najitahidi kufikisha gurudumu langu. Kwa hiyo nitafanya surgery, lakini end of the day ni zangu. Azimsumbui mtu hata nikienda kusema nimelala na nani, yani yeye ndala hata uziona hizi. Hata akachiona baby you are cute, you are very nice, whatever, lakini eti kusema eti tujui kasura mwanamke ni ndala, hapana. Na sitaki kuamini kuna Mtanzania mwanamke, yani kwa wanawake wa siku hizi Bongo wanavyotumika kama mandazi, hakuna hata manzelo simama. Mimi na hakika hakuna mwanamke ambaye anaweza kusema kifua chake ni saa 6. Wachache sana. Yaani ni wachache na naweza kuhesabu kwa kichwa changu sasa hivi hapa. Labda Irene Uwoya ndio kidogo chuchu tunaona pia ana mtu mkubwa na chuchu zipo, lakini wenzangu na mimi nani wengine mna hata watoto ziwa ugawanigwe, unalitupa nyuma mtoto ananyonya.
Uwoya.
Kwa mimi mtu asinisumbue ndala zangu. Yaani nitofautishi kwamba eti nikiwa na ndala ndo siwezi kuwa na mwanaume au siwezi kuwa na boyfriend au siwezi kwenda na fashion. Eti au nisivae nguo mimi jamani ndala zangu zitaonekana. We nakufa na fashion. Nioneni ndala, oneni nini, mimi I'm going. That's it.
Kwa hiyo unahisi ni Irene Uwoya tu ambaye kidogo ziwa lake saa 6.
Wengine bwana wewe wana plastic zile wanainua, mimi najua sasa sipendagi muda, vinapoteza muda wanavyoinua, lakini Irene mwingine nani? Unajua ukishakuwa mnene ndala huwezi kuwa nazo kwa sababu mwili unainuka hivi. Mimi mwenyewe naamini kwamba hizi ndala zimekuja kwa sababu nimepungua. Kwa mwili wangu umerudi. Kwa hiyo nikitaka ziinuke naanza kunyanyua chupa mchezo chuma. Sasa ya nini yote kujitesa kati naweza kuishi nazo kwani ninapungua au sili au nanikata appetite? Hapana, simkufuru Mungu, najionea fresh. Hasa kwa huko wengine ukiangalia kweli wengine mimi naona mizigo tu hapa dada Irene. Wengine wenzangu wamejaliwa. Yeah.
Big shout out kwa Irene Uwoya na Dogo Janja by the way. Oh, so kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba Gigy mabikira mtaani ni wachache sana sasa hivi kuwapata, right?
Sana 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 bikira hakuna. Yaani hao virgin shule labda, na shule yenyewe tuseme ongo, mimi nimepitia shule. Kuna vitu vingi sana inabidi wadogo zangu muwe navyo makini, kwa sababu unaweza kujikuta unapoteza hata usichana bila kuhitaji, bila kutarajia, ukajuta.
Wanaume wana nguvu sana. Mwanaume ana maneno matamu kushinda tu unavyoona yule ndege tausi anavyowaka. Mwanaume ana maneno ambayo ya kufanya ukajikuta unamdharau mama yako, like mama anajua mimi nachokipata. Lakini pia yani mwanaume anaweza kukufanya, siongelei vibaya kwa wanaume ni wabaya, no, ni watamu sana. Lakini kwa ukiwa shule mwanaume si mtu sahihi kwako. Kwa sababu obviously mwanaume ni kichwa, eh? Kwa hiyo utamfuatisha anachotaka. Na huwezi kumfuatisha mama yako ikiwa mama ni moyo, mama ni mwili, mama ni huduma, mama amekuzaa. Huwezi kumfuatisha, kwa kichwa kinakuwaga ni mwanaume. Kwa hiyo kama uko shule jamani, jamani, achana na mwanaume. Msitaki kuongea, nimepitia vitu vingi namaanisha, yani nilivyokuwa shule niseme kitu kifupi hapa, nitoe story fupi ili mnielewe kwa sababu mimi mwenyewe ni binadamu. Mimi nilikuwa mtoto mzuri sana na ni mpole nilivyokuwa shule. Lakini once nilikuwa na marafiki zangu, si mimi ila marafiki zangu walikuwa wana tabia zile za kutoka nje breaking time, wao wanaenda kwenye ma boyfriend. Mimi nilikuwa msindikizaji, lakini hata ukiwa msindikizaji tu yenyewe haifai, kwa sababu utajikuta mbona wenzangu wanao mimi sina. Na unajua kwenye ile stage ya utoto unaona ah, kumbe mimi mshamba eh, mimi ndo sijakuwa, wenzangu wamekuwa wao na nini. No, you don't know love, you don't know those guys jamani, hamwajui. Yaani ukiwa umevaa uniform achana nao. Kwa hiyo mabikira afu ni rahisi sana mwanafunzi au mtoto kutolewa kwa sababu akili yake haijakomaa, hawajui anachoambiwa. Mtu anakuja, sijai kuona mwanamke mzuri kwenye maisha yangu kama wewe. Hapo umevaa sketi ya shule unaona nimeambiwa mimi mzuri. Kwanza ni tunapendaga, unajua mtoto kusifiwa, hata mimi na ukubwa wangu kinisifia na dada.
Yeah, of course wanasema kwamba mwanamke ukimsifia ana feel poa sana.
Ya ana feel, yani anakuwa yani Mungu wangu. Kwa hiyo nachosema kwamba siongelei vibaya mzazi, mimi mwenyewe ni mzazi sasa, kwamba najua yani shule kuna changamoto gani. Kama wewe ni mzazi una mtoto wa kike au wewe ni mtoto wa kike huko shule, na viongee sasa hivi simuaffect mtoto, usiongee kwa ubaya, nasema serious. You have to be careful kama mzazi kwa mtoto wako wa kike, na hata wewe hapo mwanafunzi kama una mama unampenda na unahitaji kumsaidia pia uwe makini, kwa sababu ukiingia kwenye mapenzi tu huwezi kukumbuka chochote kuhusu shule. Niamini mimi, mimi nime experience na nimefanya. Mimi niliacha shule form 2 lakini nilipigika 1 year nikarudi mwenyewe shule. Mwenyewe na pesa yangu hiyo nilienda kujifanya mimi ndo nimekuwa nimeipata sijui video vixen. Kwa naweza nimemaliza form 4 2016. Huu ni 2018 nimepata mtoto. Kwa hiyo kwa experience yangu hii ndogo ya kuzaa mapema, ya kumaliza shule mapema pia, yani nimejikuta yani nimerush. Kwanza nilifeli form 2. Unajua kwanza na hakuna darasa baya kufeli kama form 2, kwa sababu form 2 unajikuta umetoka kwenye unjuka. Unajua na mimi sasa hivi sio unjuka tena, wanaume unawajua tena dada, unataka na wewe uvae kisketi chini ya mlegezo sijui nini, na wewe mwanaume uende shule una ribam, kitana kiko hapa. Nawaambia ukweli, it will cost you. Najua mnaonifuatilia wengi ni kuanzia miaka 17 mpaka miaka 24. Nimefuatilia takwimu yenu Instagram tu, kuna mambo makubwa siku hizi tukiwa tunaona umri wenu. Kwa honestly speaking, wadogo zangu, ngoja nipe na miwani. Mimi napenda ukweli sana. Kuna kitu kinaitwa uraghai. Mwanaume anaweza kukuraghai kwa kitu kidogo. Ice cream, lunch, chips, kuku kwako ni kitu. Na wazazi pia muelewe kwamba vinavyowatoa watoto ni hizi chips mnazoziona muda mwingine. Chips yale chips za nini aende shule? Lakini anaweza kukutana na yule mtu akaithamini chips kwake, akaiona ya maana, akahisi anampenda kwa ajili ya chips tu. While wewe unamkwepesha kumuonyesha hizo chips, labda unahisi atabarikiwa au atazoea endapo hauna. Lakini no, honestly, mimi mamangu alikuwa ananiambia, mama mimi leo sina, mwanangu nenda shule. Mimi niliharibikiwa kwa ajili ya sanaa. Nilikuwa napenda sana sanaa. Nilikuwa naona nikae shule nisiende kuigiza, nisiende mazoezini. Kwa kuna wale ambao nimeshakuwa nao marafiki Bennett, wao ni after wanaume, wanapenda wanaume Kiarabu sijui. Yaani si ndio huko kwenye ile ukuaji sasa unaona wanaume wamepita, nakwambia juba likae hijabu unaizungusha vipini vingi unajichoma. Yaani I know, na mimi nilikuwa nasoma shule ya Kiislamu sana. Yaani nilikuwa navaa shule ya dini. Na ukituona hivi ukiambiwa tusome sijui juzuu tuko vizuri, lakini mambo yetu ya huko nje yalikuwa hayafai. So now it's not a time to hide. Nishapitia kwa si vizuri, si kitu njema. Mwanafunzi kweli mwenye wale wanaofaulu hata ukifuatilia ni wale wanaokuaga wenyewe. Ila wewe sijui mna kikundi chenu kinaitwa Kipipo.
Hawana company yani.
Do not have company. Kwa hata hapo uhusiano unaweza kuwepo, unaweza kujifeel wewe ni mtoto kwa sababu uko mwenyewe. Ukitoka kwenu unawaface wazazi. Lakini una Halima, huku una Ibtisam, maana washoga zangu tamei. Kuna Hadija. Yaani ile kundi langu zote tuna watoto tayari. Sio, umenielewa?
Wote washikaji wako mshapata watoto.
Yaani wote. Ila wao walianza, wao nyinyi mlianza. Mwingine kutoka miaka mingapi sijui sasa hivi Ibti mkubwa mtu wanao, si ndio? Kwa Alafu mnakuwa mkishakuwa kwenye crew mnapendana sana kuzidi mnavyoipenda shule. Mmoja asipoenda shule mkipigiana simu hamwendi.
Wote mna doji.
Umeelewa? Unaweza kujikuta unamwamsha mtoto nenda shule, anakwambia mama mimi naumwa. Haumwi? Au unakuta mwingine anaenda kuogombea mama, ila leo tuliambiwa tusiende shule mwalimu sio vitu gani vitu gani. Kumbe kuna mmoja wenu aende, alafu ndo mmemchukulia kama ndo head. Umeelewa? Sasa hivyo vitu vina affect kwa mtu ambaye mzazi wake anamtegemea labda. Kama mimi nilivyokuwa nategemea mamangu alikuwa na yani ile wanasemaje? Wanasema nini? Alikuwa amewekeza nguvu zake kuniamini mimi ndo nitamtobolesha, ni mtoto ambaye ndo nitasoma, kwa sababu nilikuwa na akili na najua kwa sababu mtoto ni ana akili, ila kichwa chake napenda sana movie, nikiona mtu anaigiza na mimi hadi nalia. Na mimi na hisia zinanishika kwa mama, kaona hapa kuna kujenga na kufeli. Kwa hiyo nikisema nijenge tu bila kumjali anachokipenda atafeli. Sasa pia hata ukimruhusu mtoto ambaye yuko mdogo ajui effect za sanaa pia ni anafeli. Kwa hiyo kwenye sanaa mzazi ajui, kuna mtu kukwambia unataka seni kubwa, mimi nitakupa hiki. Wewe mwanafunzi unaona mama hatojua, mimi nataka kufanikiwa haraka. Shule unaona inakuchelewesha. Yaani obvious utaona shule inakuchelewesha, lakini hauwezi jua manufaa ya shule kwa muda huo. Unarudi pale pale, usichana hauwezi kudumu kisha kwa hivyo. Tayari unatamani vitu ambavyo viko kwenye majukumu ya mtu mzima, sio ya kwako. Na wale unakula bure, unavaa bure, unapewa unachotaka, ila unahisi kama yaani mtu akupendelee kwa sababu unamuonaga mwenzio anakuja na saa shule, labda unamuonaga mwenzio ameletwa na gari, unasahau kama wazazi wenu ni tofauti maisha. Mamako anauza miogo, mwingine mama yake anajichoma kila siku na mafuta ili avae tu vizuri. Na huwezi amini, nilichofuatiliaga watoto wanaovaga vizuri smart shule, mama zao waga na biashara ndogo ndogo sana. Ila wale wazazi wao wanawashusha na magari, mpe dakika 5 kachafuka na ice cream, suruali haina malinda, kairuka huko, kwa sababu hana stress ya maisha, umeelewa? Lakini wewe mtu ambaye mama kabla hajaanza kumenya miogo akauze, anamvesha shati, anamchomekea. Tumekuzwa hivyo. Na ndo mamake waga anamwambia ukweli, ambaye ukitembea na mwanaume kuna mimba, kuna magonjwa, kuna hiki na hiki, ndo kina sisi. Mimi mpaka anakuja kuamua kufanya hivi vitu waga, yani nilikuwa najua good and bad. Mamangu hakunificha, yani mamangu mimi ni straight, mbona mimi muongo? Mamangu ni yuko hivi. Kwa hiyo nahisi ni kurithi na ukweli unasaidia. Kwa hiyo ninaamini kwamba mamangu angenificha mimi leo ningekuwa mbumbumbu na ningetumika sana. Mimi sikudanganya, tangu Gigy Money yule mdogo mdogo nilikuwa nalipwa, napiga hela, nafanya video, ndio watu wanasema tulipwage, mimi nikasema mimi nitalipwa. Kwa unaweza ukakosa elimu ya shule, ila elimu ya dunia basi ukawa nayo kidogo, ila usikose vyote. Kwa wadogo zangu wa shule najua bikra ziko chache sana, bado narudi kwa tupate. Mkitaka kuwa kama mimi ujipende. Hata hawa wanawake wenyewe wanaodanganya sisi tunadanga. No, there's no kudanga without English. There's no kudanga without loving yourself. There's no kudanga bila kuwa mzuri ukajipenda upendwe. Kwa hata kudanga kwenyewe ni shule vile vile. Na umeelewa? Kwa mseme mimi nitadanga, Gigy Money anadanga. No, mimi sidangi. Nafanya kazi. Nafanya mziki. Ndio maana ni rahisi mimi kuchagua mahusiano yangu nikajisikia sipelekeshwi kwa sababu eti niwekwe ndani nilee. No. Naishi maisha yangu. Ukitaka kuheshimika, jiheshimu, soma, jipende, muombe na Mungu, kwa sababu hakuna kitu chochote bila Mungu.
Sounds good. Wisdom words kutoka kwa Gigy Money. Hajanywa leo, right?
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.